Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Haleluya. Kitu kimoja nataka kuuliza tu, wakati ulifika hapa na mpaka muda huko hapa, eske uko unajisikia kama uko kanisani? Unasema kweli? Lakini mimi nakwambia vitu havina sawa. Siku ya leo havina sawa. Inafaa kuwa na macho ya yulu. Haleluya. Mwambie Baba, tuko kanisani, naenda kuvunja na kuharibisha ujanja wote na nguvu ya giza. Tuombe katika jina la Yesu. Wa Nazareti, Mungu mkubwa, Baba wa kumbingu, mtakatifu sana. Haleluya. Baba, naenda kuharibisha, naenda kuvunja, naenda kukomea, naharibisha mipango ya ibilisi na nguvu ya giza. Haina na mamlaka katika jina la Yesu. Wewe ni Baba na Mwokozi. Wana wako tuko hapa kwa ajili yako wa kumbingu, kwa ajili yako mtakatifu. Tuko hapa kwa ajili yako Baba. Wewe ni Mungu mkubwa. Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe mtakatifu? Shusha mbingu yako hapa na leo, maana wana wako tuko hapa, maana watoto wako tuko hapa, maana vijana wako wako hapa. Tunapenda kukuabudu Baba, tunapenda tukuabudu wa kimbingu. Yesu Masia Baba, pata kujulikana na leo. Jehova Jireh, pata kujulikana na leo katika jina la Yesu Kristo. Hakuna ujanja wote, wala hakutakuwa nguvu yoyote, wala hakutakuwa mkalamuzi wowote katika jina la Yesu. Baba, tenda maajabu yako, julikana na leo, julikana na leo, julikana na leo, julikana na leo. Baba, julikana na leo, julikana na leo. Baba, julikana na leo, julikana na leo, julikana na leo katika jina la Yesu Kristo. Nalomba huru, nalomba huru, nalomba uhuru wako, nalomba uhuru wako katika jina la Yesu. Asante sana. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Baba. Asante Yesu. Asante. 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 Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Mnaikala haraka, mnaikala haraka. Ona. Kama uko naikalaka haraka, wakati kazi ya Mungu iko na waka moto, wewe kuikalaka haraka, shetani atakufanya unakuwa escalier. Unajua kile shetani anafanyaka? Shetani anafanyaka hivi. Ndio pale utajisikia mwili unakuwa mdhaifu, unajisikia sasa anakukanyanga yuko na kutembea, anakukanyanga hapa, anakanyanga hapa, anakanyanga kwa mabeka, maana yuko nakukanyanga hivi. Anakushuka, njoo unachoka, unakuwa sawa una mkanisa. Yuko na kazi ya kukanyanga, pana kuikala mbele. Omwe wetu kuruhusu juu muikalie yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama tuko mtaanza kufundisha au kuhubiri kisi Mungu ataruhusu, usikose kuwa muhari ya maombi. Haleluya. Kwa sababu kipindi tuko nacho ni cha maombi. Attention. Nataka kukalamusha watumishi kujua kama wakati kama mnatangaza maombi pa kanisa, mjue kama mnatangaza ni vita. Mueleze watumishi, mko natangaza hivi hapa pa kanisa tuko na vita ya ajabu tulishaka announce ya kupambana naye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuomba. Tunataka kuimba wimbo moya. Mutatupigia Bale benyewe tulibaombeaka bakupika binubi beko wapi? Abakukuya. Sasa tutaanza kujua haya kama balishaendelea. Si balipasha kuya sasa tuone kwanza kisi balishaendelea. Si tulibaombea tena hapa. Haleluya. Unabaki, unajua ile wimbo ambayo ile beat ambayo ulileta kipindi ni kipindi gani hapa? Ulileta beat moja hapa kipindi cha kupokea wageni. Unakumbuka ile beat ulileta hapa? Tunaimba unabaki ya Mungu, unabaki ya Mungu, unabaki ya Mungu wa milele yote.
Unabakia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi poleni sana. Poleni sana. Wakati uko pafasi yako usikose ndani yako utaimba, lakini uko msura ya maombi. Haleluya. Baba anatupenda sana, nimeambie. Baba haachaki wake hata vipande vishuke. Haleluya. Mchunge leo hautatoka kisi ulikuya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba hivi, unabaki ya Mungu, kama mimi natuma vile, unabaki ya Mungu wa milele. Sasa sema milele baba au milele yote, na wewe unaitika vile vile. Haleluya. Tarudia kama ni mara mbili kisha nitatuma. Hakuna mwingine kama wewe Baba. Haleluya. Kumbe mnaiwaka. Haleluya. Sa tutaenda na Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo. Mimi nitabambia hapa baache. Haleluya. Nitabambia hapa baache. Kisha tutaingia tena muritme ingine. Haleluya. Tutaingia tena muritme ingine, na ile ritme ingine tutaingia, mimi nitaanza, mwe mtaanza kuitika tu. Ni wa maajabu, ni wa maajabu. Hivi vyote ni vyangu, mimi nitakuwa navisema, mwe mtakuwa mnanisaidia kwa tu ni wa maajabu. Na makofi, makofi ifike hii. Ile makofi uko napiga, niko nakwambia kama jinsi unabaki ya Mungu, unabaki ya Mungu, unabaki ya Mungu wa milele yote. Unabaki ya Mungu, unabaki ya Mungu, unabaki ya Mungu, unabaki ya Mungu wa milele yote. Ulishindia Lazaro katika shimo la wafu, we unabakia Mungu milele yote. Ulitembea kwa mai, wanakuita Fantomas, unabakia Mungu wa milele yote. Unabakia Mungu. Unabakia Mungu, unabakia Mungu, we unabakia Mungu wa milele yote. Unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele. Hakuna mwingine kama wewe Baba. Hakuna wa uzima kama wewe Yesu. Hakuna mshindaji kama wewe Baba. Oh, Baba mimi nakuita. Baba mimi nalia. Baba mimi nalia Baba. Baba mimi nalia Baba. Baba unitike Baba. Baba unitike Baba. Wezo wa salama Baba. Wezo wa uzima Baba. Mungu wa uweza Baba. Mungu wa uweza Baba. Baba wa salama Baba. Baba wa salama Baba. Baba wa uzima Baba. Baba wa salama Baba. Baba wa uzima Baba. Baba wa uzima Baba. Mungu Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nameambia hivi, shetani muongo sana. Haleluya. Alijua siku ya leo jinsi ilivyo. Yeye anajuaka vile vitakuwa hapo. Apendaki mtu kubarikiwa. Haleluya. Nilikwambia kuko ukombozi mwa maisha ya mtu mmoja hapo utafanyizika, na yeye mwenyewe ataona vitu vile vilikuwa viendeki vinaendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kisu unisadiki sana, lakini sasa utaanza kuona vitu vinaendeka, utakumbuka hii siku ya leo. Tuikale chini watumishi. Acha twende topike yetu ya siku ya leo iko nasemea kwamba akili ya Mungu ni tofauti na akili ya binadamu. Haleluya. Yaani kama tunasema akili ya Mungu iko tofauti na akili ya binadamu, lakini kwa neema Mungu aliyotupa kama vile watumishi au wachaguliwa wa Mungu na kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, mimi kwa upande wangu naweza kusema tena kwamba kama Mungu, akili ya Mungu ni tofauti na akili ya binadamu, kumbe hata kusikia kwetu ni tofauti na kusikia kwa Mungu. Hata kujua kwetu ni tofauti na kujua kwa Mungu. Hata bujanja bule tuko nabo ni tofauti na gisi Mungu alivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Topiki tuko nayo ya siku ya leo, akili ya mwanadamu ni tofauti kabisa na akili ya Mungu. Mwanadamu humu ni nani? Anaweza kunyangula mkono tumuone. Mwanadamu tu, jina mwanadamu. Kumbe na mapasteri nabo ni binadamu. Bachungaji na mko ba binadamu. Haleluya. Nabo ni binadamu. Haleluya. Kumbe kama tunasema sisi sote tuko binadamu. Haleluya. Akili yetu ni tofauti na akili ya Mungu. Haleluya. Isipokuwa tu ni neema. Na ndio maana maandiko mengine kunatuambia sema sisi hatujui kuomba, Roho Mtakatifu ndio anatusaidia tu kuomba. Ni nani ule Roho Mtakatifu alimtetea sema paka haba njoo wanajua kuomba sana, baada Roho Mtakatifu atabasaidia? Ni nani? Haleluya. Sisi sote tuko binadamu. Na ndio maana topike yetu ya leo, wakati nilikuwa napewa muda huyu mzuri wa kusema kwamba leo nitapata kufundisha watumishi, na wakati niliposimama juma iliyo ya kunyuma nilisemaka nangaikaka sana kwa sababu mimi sijuaki kile nitaenda kufundisha. Hii niko nasema mbele ya Mungu, sijuaki kile nitaenda kusema. Haleluya. Lakini automatiquement Baba ananipatiaka neno ile inakuya ndo ile mimi nitasema, na ndio maana nitamiomba razi sana. Mimi hivi maneno niko nasema, sisemi kumiti, sisemi na miti, niko nasema na watu wa binadamu. Haleluya. Na ndio maana kama ina misibu au ina mipata ya, ni mwenjo niko namiambia hii maneno. Hapana kuniona mimi ile alikuwa anasema nije vile. Ni mwenjo niko namiambia. Sasa kama unaniambia sema alikuwa anasema nje vile ilikuwa sasa vile ni sasa ulipenda niende niseme wapi? Haleluya. Hii maneno nataka kusema hapa ni juu yako. Haleluya. Batenda kutusomea kitabu kia Yohane, samahani, kitabu kia Yona. Yona sura 4 mstari 1 kwa haraka kufikia mpaka 11. Yona 3, samahani, Yona 4:1-11.
Tunasoma katika jina la Yesu. Yona 4:1 mpaka 11.
Ndiyo.
Lakini jambo hili lililomchukiza Yona.
Haleluya. Baba yangu mzazi, sipendaki kusoma kwa vile. Sipendaki baba yangu, nihurumie sana mzazi wangu.
Lakini jambo hili lililomchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo hivyo ulivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu?
Ndiyo.
Hili ndivyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya. 3. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. 4. Naye Bwana akasema, je, utatenda vema kukasirika? 5. Ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji, ukajifanya kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. 6. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akafanya ukue juu ya Yona, ili kuwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. 7. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo liutafuna ule mtango ukakatika. 8. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye bahari nyingi, jua likapiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. 9. Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vema kukasirika kwa ajili ya matango? Naye akasema, ndiyo, natenda vema kukasirika hata kufa. 10. Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango ambao hukufanyia kazi wala kutosha, ulionea katika usiku moja na kuangamia katika usiku moja. 11. Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi, mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasiweze kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto. Tena wamo wanyama wa kufungwa wengi sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mumupigie makofi mtumishi. Haleluya. Anafanya kazi nzuri. Baba, pole sana. Mungu akubariki. Unajua kusoma si aina, unajua unaweza kusoma vizuri nyumbani, mkanisa ama wakati unaweza kukutanisha vitu vinaanza tena sababu kupepesuka, kuonekana sasa vile unashinda, lakini unaweza. Haleluya. Mungu akubariki sana baba yangu. Hii maneno iko nasemewa hapa ni ya nabii Yona. Haleluya. Ni maneno ya nabii mmoja ambaye alikuwa anaitwa kwa jina ya Yona. Huyu Yona alikuwa ni Mwisraeli. Haleluya. Na huyu Yona alikuwa nabii ambaye Mungu alikuwa anamtumikisha. Haleluya. Na kumupa madirection au madirection ambayo ile anaweza kwenda kuyafanya kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na ilifikia wakati Mungu aliona kulikuwa mji tena ambao ni mji mkubwa sana ambao unaitwa mji wa Ninawi. Na huu mji wa Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa sana, ulikuwa pwani, yani pembeni ya bahari. Kama vile mamijini makubwa, kama vile Badesu afika Kalemi, unajua ni pembeni ya Tanganyika, si unajua ni mamijini mkubwa yuko pembeni ya Tanganyika. Mbo ile mamijini ya vile ndio kisi ulikuwa pwani. Na huo ule mji ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa watu wale wanaitwa Wafaransa wanajua kuita kwa terme moja, bale batembeaji ba sana. Kuna kalaka watu wanatembea kwa mguu, wanaweza kutembea meme hata 100 km par jour, hata 150 par jour, yako natembea na choki. Banaitwa ba marathonien. Haleluya. Ule mtu wa vile anaweza kutembea pendant 3 jours mule mugini ndio amalize. Ni mugini kiloko ule. Mugini mtu anatembea au moins 3 jours ndio anamaliza. Mulikuwa bantu wingi balifikia mukiwango kia 122,000 za watu. Ilikuwa ni mji kabambi. Haleluya. Sasa kwa bahati mbaya shetani aligandamiza ule mji kwa muda mrefu. Shetani aliupiga ule mji kwa muda mrefu. Aliingiza mahasi kama vile leo hapa Iowa. Haleluya. Mulifanyizika mauaji kama vile Iowa. Mulifanyizika kila aina ya zambi ambayo inatoa paka na harufu mubaya mbele ya macho ya Mungu. Mulikuwa mauaji, mulikuwa kusengenya, kama kuna kalaka baongo mule balikuwa amo ba number 1. Haleluya. Kama kuko bezi hapa Iowa, me mule balikuwa amo number 1. Kama muko basharati mule balikuwa amo number 1. Haleluya. Kama tunasema number 1, tungelikuwa nje kubale benye kuwa na ile matabia, tungelibambia manake bale bana bazidi boba ache tu wababiui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Manake mentalite yote mubaya. Kama kuna kalaka batoto ba kibengo na kiburi mule njo balikuwa ba number 1. Kama kuna kalaka bavuta bange, haleluya, mule njo number 1. Yani kila mahasi ilimhuzunisha Mungu. Mungu anaangalia mji mkubwa akamwambia Yona, nataka kupiga huu mji na kuuangamiza wote. Na kuambia Yona, toka wende waambie kusema kama Mungu anakasirika na anatafuta kumiua. Msipotubu mtakufa. Haleluya. Mungu alihuzunishwa sana. Mungu akasirika, anatafuta kuharibisha mji wa Ninawi, mji wa Ninawi. Sasa tulisema mafikiri ya mtu ni tofauti na mafikiri ya nani? Mungu alimwambia natafuta kuharibisha ule mji. Yeye akatia na nini? Na full stop. Huko unajua mkiswahili wanaita nukta. Kama uko naandika unafika pa mwisho wa ile sentence au ile mwandiko wako, panakalaka nukta kamoja tunatiaka pale. Haleluya, kakumaanisha hapa naishia kwanza hapa. Haleluya. Njoo pale akatia, yakatia tu pale atabaua.
Basi mtu kama banamwambia alisikia tu watamuua. Kenya tena kumwambia nini kule? Kia kwanza yeye anaweza kufika kumwambia sema muache zambi. Huko unafanya kufanya vile. Chunga, batakukanyanga utaregrete. Uchunge, batamipika. Njoo ilikuwa yeye alijua Mungu atabaua. Kumbe ajui mafikiri ya Mungu ni tofauti na mafikiri ya nani? Mungu kule kumtuma ni huruma ilimwingia ile kusema kama nitabaribisha. Iko hasira kwa sababu ni watu wake wanayefanya dhambi. Haleluya. Baba, na njoo pale nilijifunza kitu kimoja kusema kama kumbe Mungu anaweza kugairi maneno ambayo aliyoyasema. Haleluya. Attention na Biblia. Biblia inatuambia sema Mungu akisema anafanya nini? Haleluya. Na mimi ninakuambia tena katika kitabu kile kile kimoja, Mungu anaweza kugairi maneno ile aliyoyasema na kuyabadilisha. Ni yeye, sio wewe. Na njoo maana akalaki na conseiller, na njoo maana akalaki na muyomba juu atakayemwambia sasa wewe ulifanya nini? Akalaki naye. Yeye pekee anapanga ni vyake, wewe anakuambia fanya, wewe timiza tu kile alikwambia utoke uende uikale. Vinaishia pale, vingine vyote ni vyake. Kama niko hapa mimi kama vile mchungaji. Haleluya. Mimi ni mchungaji, kama niko mchungaji, mimi niseme tu vile Mungu ananiambia niambie, iishie pale. Mara mingi sana sisi watumishi tuko tunatia ile aksa moya, kubalimu wanajuaka ile surtout mu français. Mu français kuko ma accent mingi, kuko ma accent aigu, ma accent grave, biaje. Mara mingi tu batumishi tuko natia ma accent grave ya kuagra, maana uko nasikia kuagrave vitu na vyenye Mungu akusema. Haleluya. Mara mingi na vyenye Mungu akusema juu ya kutisha sana watu kubatosha na munjia kumwisho, sasa watu wanaanguka. Wanasema kumbe kuna kitu tutafanya. Ale basi hata tuhurumia tena. Bwana Yesu asifiwe. Ninamiambia kanisa, Baba ni wa rehema. Anasema hata dhambi zako zikiwa nyekundu kama damu, atazifanya dhambi zako kuzigeuza kuwa kama theluji. Haleluya. Atazigeuza dhambi zako kuzigeuza inakuwa kama vile snow. Pe. Bweupe bwa mono siku mwami nilipoteaka mji naenda kwingine na acha barabara. Naona mgini unabadilika haina tena vile unakuwaka. Haleluya. Sina kule batumishi. Mafikiri ya mwanadamu ni tofauti na mafikiri ya Mungu. Yona, maneno tunasikia mtumishi alisema pale, Yona alianza kumfokea Mungu, anaanza kumhuzunikia. Si tunaiwaka wona kalako wa buluma. Si wako baba wa buluma weye. Ile maneno alikuwa anasema pale, ni alikuwa anasoma. Ni maneno ya hasira yenyewe Yona alikuwa anasema. Lakini mtumishi alikuwa anasema kama baba wewe ni wa hasira. Haikuwa vile. Iko juu. Si wewe uko wa huruma. Si unawahurumia watoto yako, unafanyizisha mimi, unaenda na kunimezesha na samaki. Olia ungaliniacha mimi mgini wangu najikalia. Si ungewahurumia wewe, si unakalaka baba wa huruma, ungewahurumia mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mungu aturumie sana. Mungu aturumie sana. Angalia kama Mungu anakufanya wewe kuwa mwimbaji, uko kielelezo, maana ni kazi Mungu aishakupatia, uko mtumishi. Haleluya. Kama uko mtumishi, ule mwimbaji mko naimba, iko maneno ya Mungu iko ndani ile uko naisema. Aina ya wewe anakupatia ile neno, njoo sasa inakuwa sasa pa kupanda kama ni hapa. Haleluya. Namiambia batumishi careful. Mungu abamuzoe yake. Hata kuacha unabakia kilubi. Unajua kisi Mungu anakuwaka. Utakuwa najiwazia sema wewe unakuwa mjanja, njoo unakuwa kilubi vile vile. Kuna kalaka bale bengine batu banakalaka sa vile beko. Kuna halaka tena kama en français banasema kama mpetoke, unayaka mpetoke. Mais uko na wazia nje mkalamu sasa kwa macho ya watu wanasema mtu gani kunafanya hivi? Haleluya. Wana wazia sema njoo ritme au njoo kwa sababu niko jeune, njoo kipindi sasa hiki. Tire attention, atakufanya na kuwa mpetoke.
Joe Biden aya kulamushe weye. We mwenyewe ulitoka Mkongo, anakulamusha sema weye, we utakuwa karibu yangu, taanza kukutuma. Haleluya. Utajisikia eh? Utajisikia eh? Sasa mkubwa penye kuwa huyu Joe Biden mbele hamerite hata kumerite. Mkubwa zaidi njoo anakupatia wewe uanze kuimba. Ufundishe mwalimu, uanze kumwimbia yeye baba. Kisha huko nataka kutia na fieri Mungu abamzoe yake. Mungu abamzoe yake anauaka. Tena Biblia inatuambia wacha sema msiogope wale wanaoua mwili tu na pana kingine watafanya. Meogopa ule mwenye anayeua mwili na roho. Yeye ni mwingine, haina wa mizaa. Yeye ni mwingine. Mnajua kuna kalaka tu matrakteri moto tunatengenezaka barabara na kuna kalaka kale kingine kana kutoka tuko na fienta barabara jia kusema hata motokari waje kama unakuya hautazama. Haleluya. Kale kama motokari haina kakuchezea, haina kama motokari kale ni kanini wanakaita? Kale kana kandamizaka mno, unasikia na tiki. Kale kama kanapita yule motokari, motokari ni kubakia. Haleluya. Mungu ni vile haina wa kumchezea. Ana na konkera na hata kakuwaka naye. Na ndio maana nasemaka mimi kama mtu ni mchawi au mlozi, kama kuko bupumbafu au bujinga mudunia, ni mtu kuwa mlozi. Unaitika kuwa mlozi. Unajua maisha ya mlozi iko mateso, iko kama vile basoda na basoda banakuwa omwe. We waza mtu mkubwa mzima tunakuheshimia mchana, kumbe usiku kwa kilubi uko unatembea ufale. Haleluya. Yeah. We baba mzima, kama ni we mama mzima, uko unatembea na Ona watumishi, acha havyo. Bukalamushi buko bwa Yesu. Haleluya. Buyuwai buko bwa Yesu. Kuya tu pima muamini katika roho na kweli. Hapana bujanja bujanja. Tena nakwambia hivi, usikadanganyike wala kusema bongo juu ya kweli wakati uko unafanya kazi ya Mungu na buvivu. Kama uko naimba muko kiburi, kama uko naimba muko budhaifu. Hapana kusubutu kusema sema niko namtumikia Mungu. Acha sahau. Kama niko nahubiri, muko bujanja bujanja wa kusema leo watenda wanisikia. Unajua kama kuna kalaka wengine sasa leo watenda kunisikia. Leo nitabapita ile mahubiri ile nilisikiaga. Wale mahubiri ba vile. Haleluya. Bale mahubiri ba vile. Bale mahubiri ba vile sisi tunabaitaka ni kama bankuku. Unaiweka nkuku. Haina matusi. Hata Yesu alimwambia yule mwanamke sasa siwezi kukamata chakula ya watoto nipatie nani? Haikuwa matusi. Lakini leo huyu mchungaji alamuke tu hapa sema siwezi kukamata bali nipatie imbwa, utambeba je huyo? Sasa Yesu mwenyewe alisema. Haleluya. Alisema, unajua kuko vitu vingine unataka kutanisha unajitia pa nafasi ambapo haina penye Mungu ako anapenda uwe. Mungu anapenda uwe naweza kusema simple abisikiliki mzuri. Uwe mtu wa kawaida tu. Haleluya. Aliwaambia wanafunzi wake agizo kusema mwenye anapenda kuwa mkubwa katikati yenu ajifanye kuwa mtumwa wa wengine. Haleluya. Kama unapenda uonekane mbele ya Mungu biko contraire na macho ya watu. Ndio nilisema akili ya mwanadamu ni tofauti na akili ya Mungu. Kama uko unajitia mkubwa sana hapa mbele ya Mungu uko katoto. Haleluya. Kama uko unajitia tunaona mbele ya Mungu kama kuko kilubi njoo weye. Haleluya. Manake hii niko na mikalamusha batumishi mwanze kuyoa vitu mwa contraire. Macho hii ya dunia je, mko najiona vya dunia vinajitia vinajipandisha, ujue mbele ya Baba. Sasa angalia au contraire. Mbele ya Baba ule mwenye kujifanya hivi njoo anamfanya. Tena mko naona saa vile bale bekuikala kule bale kunyuma bale tuko naona saa vile njoo ba verite bale ba kuko ba garçon ba bien kule ba toto bale benye tuko na wazia sema sisi si tuko naimba kwanza baba yeye kuimba. Baba yeye kuimba.
Uone mwambie ni balamushe pale bai kuimbe hapa wote shikana nao. Sema tu heni baite. Haleluya. Hapana kusubutu kuvimba sana. Tulia, Mungu akupandishe. Bwana Yesu asifiwe. Acha vile, acha vile. Ona. Ni mtoto amunisikii niko natafuta kusema. Sijui capacité. Unajua hata memory card inachalaka makapasite. Naweza kukupatia mamimbo moja iko kilomita ka memory card kanashinda kusupporter. Ndio sasa unaanza kutafuta ni bebe mu strategie kani juu abe asikie kwa taki kidogo niko natafuta kusema. Huyu Yona alianza kuregrete bila Mungu, suka wa buluma. Wewe uko wa buluma, unaenda kunifanyisha mimi naenda kuteswa bure. Sunge mahurumia. Yona sasa akatoka, akisha batangazia, anaenda kukala kumuti sasa angalilie pembe. Unajua, si tunajua miti yenye kwa pwani. Pwani ni sehemu za, unajua kutoka miti mikubwa sana wala miuro, kuna ni sehemu za michanga michanga sana. Na sehemu za michanga jua zikigonga, zinagonga kweli. Haleluya. Sasa kuna kuwaga tumamiti tu wengine tunaikalaka masehemu za udongo, mchanga ule wa udongo unachangana. Kuna kalaka tumamiti tu hali yake tunaikalaka mkana kupatia kivuli. Akabahatisha, akaikala kalikuwa kama jua, anaanza kuangalia sasa ule mji, anakuwa anamchunga sa Mungu, asi alimtuma abapige sasa tuone. Ilifo abauwe mtumishi wa Mungu. Haleluya. Misio ya Mungu haikuwa juu abauwe, ni juu batubu. Na wakati alipopeleka injili, batu ba Ninawe balienda kuomba, bakavula manguo, bakachana kuvala magunia, mpaka na kiongozi wa mji akavua manguo na kuomba na kushurutisha kufunga chakula bila kula bila kunywa, mpaka na nyama yote isikule. Tuko wenye makosa, Baba atuhurumie. Haleluya. Aba watu njo wale Mungu anapendaka, hata zambi ikiwa mwekunda hata kuhurumia. Haleluya. Kuna watu wengine hapa naweza kukuombea sana, ndio. Unaweza kuomba sana, ndio. Kuko kitu kimoja mwenye kusahau, bado haujatubu kile. Na uko nafanya ukifika pa ile po unasema hii kitu Mungu alishaka kunisamehe tu basi, unaona depo nianza kumtumikia. Mpaka uye useme sema, utaona njia inafungulika. Utaona mambo yanakuwa mwepesi. Ile kama uko naiacha njo rezo ya setani. Ile njo inakuwa silaha penye shetani ataingilia. Vitu vya Mungu biko vya kiroho. Tunamtaka Mungu ni mtakatifu. Mtakatifu ipa pia hii haina mtakatifu. Sitatia mu example hivi. Yaani ni kitu kimoya. Unajua microscope. Microscope inaweza kuona mikrobe yenyewe, kwa macho haitaona. Nibebe example kani nzuri. Njoo kisi Mungu alivyo, yani pakiwa kadoa kadogo. Sahau Mungu hata karibia kile doa ile iko na fifia hauonekani mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utakatishe na pale. Pima tu, nakwambia pima kutakatisha na pale. Utaona hapana kuogopa watu wa dunia. Atakufanya nini? Atakufanya nini? Atakufanya nini? Atakufanya nini? Eko na nini? Juni mlozi. Wona wazia wale bayangu walikuwa mule mwingine, wona mapita. Haleluya. Kwanza kama kuko mtu nilisema wa mwisho ni mlozi. Mlozi anakimbiaka tu na mlevi. Wewe sasa mlevi mkartie tu kama anataka kubatukana, bale balozi abamchezea. Njoo mtu akumuogopa ule. Haleluya. Na mwe badada yangu chunga kwanza, niko nasikia leo naambia nigusie kwa dada. Unaona? Kuko kipindi kimwe Mungu anapenda kutengeneze. Haleluya. Atakutengeneza ni mpaka yuko na kuona. Kukuona ni uko parfait mbele ya Mungu, uko yes, uko mwenye kujitakasa. Yaani uko na tubu makosa na dhambi muda wote. Na hapana dhambi ya kusudi. Haleluya. Attention, dhambi ya kusudi ndio ile maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni nini? Wewe unajua usharati ni dhambi. Kuko wengine tena wanafanyaga na makosa baba. Eko Sipendi, lakini akikuya tu kunitafuta Mungu, manake ni wewe ndio unapenda tu Mungu wangu kweli huyu. Na akikuya anasema basi Mungu mimi nilimuomba alishakuya, Mungu mwenyewe manake anaruhusu tu. Bongo. Bongo, haleluya. Tulia, kama kuko wale walishaolewa, wewe wako eko nakuya. Ona. Tena ukiwa haraka utaenda ovyo. Haraka haraka haina nini? Bati hapanaka kusubutu Bakristo kusema chance. Bakristo tumikaki na chance. Chance ba chansar ni batu benye kutumika na buchawi. Njoo banakalaka na ba chansar. Lakini sisi tuko babaraka. Haleluya. Mtu mwenye kutembea na utukufu wa Mungu ni mwenye kubarikiwa. Hapana kujibeba, utingize maungo na penye hapana kutingiza maungo juu kale kakuone. Kwa kutembea. Tulia. Tembea na kile uko na Yesu. Haleluya. Hii ni vya mingi sana. Ndio pa kutembea. Na nimeambie wazi na mwe bavie, kama uko na mwanamke wa vile, achana naye ni Mungu. Unajua kenye nasemea hivi? Maana iko ni hivi. Mtu mubaya sana anajipambaka sana sana. Maana mnaona mimi ndio msemai sana. Sema mtu mubaya sana ndio anajipambaka. Haleluya. Hii niko nimeambia wazi, mtu mzuri sie ule alizaliwa na jinsi. Ona hata tu kijiji. Aya pale kaovyo hata kana hapa peko chokwa. Haleluya. Tulia. Tulia tu, tulia. Cheza tu na Yesu wewe. Mpatie utukufu baba yako. Baba atakuchagulia wapie. Bwana Yesu asifiwe. Baba atakuchagulia wapie. Hii niko nakwambia. Hapana kusubutu kurenga, utaenda kurengea kukakabale kama Kenya hata kufanyia kitu maisha. Bwana Yesu atuhurumie sana. Uko na Yesu, cheza na Yesu. Unajua mtu mfupi sana njoo anavalaka birato birefu. Haleluya. Mtu mfupi sana njoo anavalaka birato birefu. Haleluya. Wewe unawazia hapa Mungu hamna na makuta ya kujipamba. Kwa sababu gisi Mungu na jinsi uko bien. So kitu kali kitakushinda. Acha baba, haina sema unashinda kujipamba. Utajipamba juu ya kupendeza nani? Hapana kupendeza watu. Utaenda kupendeza tu sataniste. Haleluya. Mungu aturumie sana. Kama tuko humu tulishaitwa na Mungu, tuko batumishi. Kila mmoja mara mingi tukianza kusema maneno ya batumishi, njoo macho tunakuwa tu. Huko mtumishi ni leo unaanza kusikia maneno ya Mungu. Tukikuita hapa utashinda kuhubiri. Haleluya. Muko batumishi na mnapasha kufanya kazi ya Mungu. Baba haitaki mtu kuya mkanisa juu ya kuya kuikala tu kukalaki. Kwa sababu mashamba mavuno imekwisha kuiva. Inahitaji wafanyakazi. Na njoo nyie ananipatia kuimba, pengine msimame bahubiri muko hapa. Mwende msimame mtangaze injili. Haleluya. Hapana injili ya kujivuna, kuona wengine kama bafai kama vile Yona. Yona aliona bafai, anaanza na kumlaumu Mungu. Wewe ulinipiniri mie na boba uwe. Pengine watumishi ni vile. Bako na dharau na watu wengine kuona kisi kiko ni kikilubi, kinaonekana sasa kifuta bange, hapana kudharau mtu. Haleluya. Kuko batumishi bengine, baprofeti bengine bakinionyesha maisha ya zamani kisa alikuwa, unasema no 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 no. Alikuwa mbaya, mimi hapa ni mtumishi mkubwa. Njoo vile kisi vilivyo. We fikisha kisi Mungu anakuambia. Fanya kazi kisi Baba anakupatia. Kama uko muombaji, haleluya.
Kosa. Haleluya. Bwana Yesu aturumie sana. Leo maneno niko na kazia sana ni juu ya hiyo. Mara mingi sana si batumishi tunarudisha bantu ba mingi nyuma, manake kubaacha gisi balivyo basiendelee kutufuata. Na pengine tabia yetu tena inazidi tena kuongeza na kubatosha na wengine waliokuwa mkanisa. Kwa sababu ya kufanya nini? Haleluya. Surtout proud. Kujipandisha. Njoo kile shetani alifukuzwa kambio mbinguni. Haleluya. Mungu apendaki watu bavile. Ukijishusha. Kwanza mimi nakalaka na shukuru na huyu mtumishi huyu. Tangu mimi nilifika hapa, naona sasa ingine kuna panga viti huko. Haleluya. Nekalaka niko kimya. Wanasema kwa tena mama wanasema sema unaona mgeni haona kama mgeni anafika mnyumba hawezi kujua nyumba penyewe na kalaka inavuja. Haleluya. Sasa ndio maana mgeni anakaa kimya. Mpaka bamwambie unaona na hapa na hapa. Sasa wakati wa kuona kama vile na mimi mtumishi ninajua kazi ya Mungu. Niko naona niko nasema kungelikuwa watu ambao watafata hii njia watapata neema. Haleluya. Watapata neema. Kutangaza huko wanatangaza, ukiona kama sheria ilikuja, maana yake kulikuwa mabaya. Maana yake mabaya iko, ndio maana wanatia sheria. Na ndio maana kama niko natangaza kusema mwenyewe mfyakie, juu kama bakukwambia hautafyakia. Maana yake hapana hautafyakia, maana yake hamfyakiaki mpaka baseme. Haleluya. Kama bako wanasema mulete chakula ya kunywa yako dimanche, maana yake hamuletaki. Haleluya. Lakini siku moja nilikuwa niko napita nje, niko nasema nikifika mkanisa makuta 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 baba nileta hiki, sasa mbona makuta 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 makuta. Makuta makuta tu makuta. Inapaswa kusema haleluya. Eske mimi hapa nilikuja, mnasikia niko nasema juu ya makuta. Wale walisimama juu ya makuta maana ni kazi yao wale walibakia. Njoo Kenya walisemea pale kwa sababu ya maendeleo fulani. Ule na hata kuya na yake na hata sema ile. Sasa hapana wewe kuya njoo Kenya ulifuata tu hiyo siku. Si unaona sasa banaanza jula la yeye ni kazi yao. Wewe chukue kama mhubiri akikuya kama atataba makuta. Haleluya. Tufanye kazi ya Mungu batumishi. Tujue kama baba yako anachunga weye, aone kitu kimoja wa maisha yako. Siku ikala tu hapa tuko Muhayowa, nikwambie nani alijua wewe na mimi tutakia kuonania humu mu Amerika? Kwanza cha kwanza iko neema tena ingine tofauti kwa sababu ulipika magoti kule. Pengine balifanya hivi kupanda milima juu ya Mungu abalete Marekani. Na leo uko wapi? Uko Marekani. Haleluya. Na njoo kumbe kwa kujua mwanadamu atoshekaki. Wakati nafika Marekani sasa, kumbe njoo Marekani je, mimi nilikuwa sasa Marekani pekee tuko natembea mbio, tuko natembea mavio, kumbe njoo Marekani. Hautatosheka. Tutatosheka paka paradiso. Haleluya. Kuna maisha ingine iko nakuya baada ya hii. Hapana kusahau. Tusisahau watumishi. Ile njoo haina na mwisho. Kama utaenda au mjui Mungu uko mpagani, maisha yako iko mubaya mubaya sana milele na milele. Hapa tuko unaweza kujitutumua, ulikuwa masikini unafanya kwa kabisa tu makazi unapata kwa makuta na unajenga. Hapana, kule ukiwa masikini ndio maisha yako. Na kule kwa kutengeneza maisha ni hapa hivi ungaliki hivi. Maisha yako ikiwa sawa hapa unakufa leo, milele na milele kule unaenda njoo vile utakuwa. Na njoo ya kufukuzia kutengeneza ile badada. Haleluya. Niko nasikia niko nanigusia tu paka kubadada. Sijui kama ni nini. Ba mulifanya nini? Acha kwanza niseme badada mulifanya nini? No, niko nasikia niko nanigusia badada, badada mulifanya nini? Haleluya. Mutilie attention, Roho wa Mungu yuko pamoja nanyi kila mara usiku na mchana. Ile kazi mko nafanya haina kazi kidogo. Mfanye kazi ya Mungu na bidii. Haleluya. Malipo yenu iko munene sana, mtapata ile siku taji bataanza kuita moja moja. Da fulani kuja, unakuja huko na kilo. Haleluya. Mnamuona huyu hakupatwa na haya juu ya kunitangaza mi Yesu mbele ya mafalme na mbele ya batumishi wakubwa. Unapita pale unapewa taji, lakini hautapewa na gisi huku mwile mentalite bongo hata siku moja. Bongo. Bongo hata siku moja. Kama uko mwombaji hautapewa taji mkule buvivu huko na Ukichota na huu mchoko. Wewe unawazia pale Mungu ulimleta Mungu hapa, Mungu ulimulilia kulete hapa. Na bali kuambia Marekani ni kazi. Na huko mtumishi. Haleluya. Eske ulifikiria sasa unaweza kufukuza kuku mbili siku musaa moja? Haleluya. Ujue tuko na risk si watumishi hapa Marekani. Unaweza kuacha kimoja unaingia kimoja. Jua hutafukuza kuku mbili pamoja. Bongo, kwa sababu Mungu ako na nguvu, ako anapenda utumike kila siku. Na kazi ya Marekani anapenda itumike kila siku. Tena wengine na baba mpaka na dimashe. Bwana abariki maneno yenu jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nakatikiza kwa sababu ya muda. Nakatikiza kwa sababu ya muda. Pole sana mama yangu. Nakatikiza kwa sababu ya muda. Mungu akubariki mama. Unaona hiki tendo nafanya mara mingi sana, hii vitendo vinafanyika mpaka mandoa. Utaona kama anapitisha ule wakuya na kakisu anaanza kucheza pale. Lakini wakati mtumishi wa Mungu anasimama hapa, hakuna hata kutosha ile makuta. Ona chukua nimeambie, mimi sifichikaki hata saa moja. Msiwazie hizi pesa hizi batumishi hapa wanaendaka pengine kunekalaka kama ni Afrika, kama ni kuosea ya wapi kani wapi, njoo kunekalaka ile wanaitaka ngazi ile eskalia kupanda kwenda kupeleka kumbinguni wanaendaka. Tunaikulaka au kuitumikisha hii. Hii nakwambia wazi kwa sababu kwa benefisi yangu mimi kama mfanyakazi na ya Mungu nampatia Mungu. Haleluya. Kama wewe unaleta kitu kwangu, mimi kama nakula nasikia butamu, mimi nakula namwambia Baba mbariki. Hii niko nakwambia because haina hata kukufichika. Mwende baba Yakobo na Esau kubarikiwa. Mnajua baba yako kisha alifanya. Mwende mchinje nyama muniletee supu nikule paka sikie butamu humu. Njoo babariki. Haleluya. Amen.
Bwana asifiwe. Na mimi nimemchangia mchungaji wangu 100.
Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Neno iko hapa natafuta kukazia kusema hivi ni mwisho. Ninawe ilienda kuokolewa kwa sababu balifika kutubu. Balifika kutubu. Tusimame sie bote. Tusimame sie bote batumishi. Na wazia mimi nafika mwisho. Simama. Ona, kuko vitu vingine vinajizuia kwa sababu wengine banahacha kufanya kazi ya Mungu tangia balikia hapa Marekani. Haleluya. Na Mungu alisha kuwapatia madirective, madirection, alisha kuwapatia manjia ya makazi kufanya, abaifanyi tena kwa sababu ya shughuli hapa Marekani. Hii tunapasha kuwa na boka. Haleluya. Bamama bote ba mukanisa ya Living Water, banyangule bamama, banyangule mikono yulu. Bamama banyangule mikono yulu. Bamama, eske kweli Mungu alimiita humu mufanye kazi ya Mungu ni juu ya kwako kala pakiti? Sasa ona shetani hapa kuko ni kampanye ya Mungu na shetani eko nafanya vitu vyake kule na sasa mwe mnaikala hapa hakuna hata kumfanyia Mungu kampanye. Ba mama banabeko banagombana juu ya hivi mumanyumba, lakini hakuna kuwafariji. Unasema hii ni Marekani baba, kila mtu alikia kwake, haufanyi kazi ya Mungu. Haleluya. Haufanyi mama kazi ya Mungu. Mungu kama ananiita mimi pastor, ilifona mimi nitafute wengine watu niwafanye kwa pastor. Kama alikuita we mama hapa, ita na wengine mama wenzako bakuye hapa. Kama we dada uko mwimbaji, tafuta wengine waimbaji wenzako bakuye hapa. Ndio kazi ya Mungu. Ubafanye wengine nabo bawe waimbaji. Haleluya. Sasa ile mentality uko nayo utafanya nani mwimbaji? Nani? Vile jinsi unakuwaka, nani utamfanya mwimbaji? Haleluya. Lakini baba anakupenda. Ni juu tu haujui. Haleluya. Kiwango baba anakupendaka, mwanadamu hawezi kukupenda hata siku moja. Haleluya. Unaona huyu ni mke wangu huyu. Jinsi mimi nampendaka, lakini jinsi angependwa na Mungu mimi sifiki. Haleluya. Hata chembe sifiki. Kwa sababu yeye mimi naweza kulala na kusinzia, mimi baba yuko na kesha juu yake, yuko na kumpepula mtoto wangu anasikia kukutu. Mimi tabani na michoko ya kamba. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Pale penye tuko tutaenda kufunga macho sisi wote. Tufunge macho. Ona, mimi sitakwambia. Sitakwambia, nilikwambia tangia zamani kuko kitu kimoja niko najisikia bintu abiendeki. Mu maisha yako napenda kitu kimoja kitengenezeke siku moja tutakuja kushuhudia hapa. Mimi wakati kama nasema hivi mpaka kitafanyizika, hii niko nakwambia wazi. Pima kukumbuka. Kumbuka sana ni wapi uliachana na Mungu bado hauya staki ile makosa na kuiona kama haifai mbele ya Mungu, nilikosa sana. Haleluya. Kiri na kutubu ile dhambi. Acha huzunika sana, mwambie Baba unisamee sana. Sana sana unisamee. Bwana Yesu aturumie sana. Nani atatumia kwa wimbo moja kama vile wa adoration? Mama karibu, muda unatuacha.
Maisha yangu nimpe nani?
Mkuye tumwe wote huku na mama. Wakati tuko tunaimba, tunaanza kukumbuka makosa na unaenda unaomba pole pole. Uko unaenda unaomba ya chini ya huzuni. Acha Baba akuonee huruma. Pengine mu Marekani humu muko, hapana kile kusa vile ungaliki tu kwa Afrika. Hata ufanye uko unaona sasa vile hapana biendeki, bongo kuko vinafungwa. Mwambie Baba vifungule, akusamee dhambi na makosa ambayo tulioikosa mbele ya Mungu. Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu nimpe Yesu atawale. Asante sana Yesu wa Nazareti Baba.
Amen.
Omba. Asante Baba. Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu nampa Yesu atawale. Maisha yangu mie nimpe nani? Haleluya. Oh Yesu Masia. Omba. Umwambie Baba najishusha mbele ya macho yako. Asante Baba yangu. Oh Jehova Shama Baba. Mimi ni nani mbele ya macho yako Mungu wangu? Mimi ni nani Baba? Oh Yesu. Mimi ni mwenye makosa. Nisamehe Yesu Masia. Haleluya. Baba nisamehe. Nirehemu Mungu wangu. Mimi ni mwenye dhambi na mwenye makosa Baba. Nitaenda kwa nani Baba? Niende kwa nani Masia? Maisha yangu nipe nani? Maisha yangu Oh Yesu Masia wa Nazareti Baba yangu. Oh Mungu wa Eliya Baba. Baba yangu Baba. Asante. Maisha yangu mie nimpe nani? Maisha yangu Baba nisamehe, nisamehe makosa yangu. Mimi ni chini yako Yehova. Nirehemu makosa na dhambi. Baba nachoka, nachoka na dhambi. Sistahili Baba yangu. Simerite mbele zako. Nirehemu Yesu. Yawe kumama kolo Yawe kumama kolo Yawe kumama kolo nanga. Yawe kumama Yawe kumama Yawe Yawe kumama Yawe kumama kolo Haleluya. Nasikia roho naniambia kuna kalaka bale beko na short temper. Haleluya, short temper. Natafuta kusema beko na hasira ya mfupi sana.
Apendai kumkoloka sana. Haleluya. Hasira yake iko fupi sana. Karibu. Mpite huku mbele. Mchungaji Papa John karibu. Wachungaji karibu. Papa John. Karibu sana.
Kumama, kumama Yawe.
Karibu wale wanasikia hasira. Moyo wa hasira.
Baba kumama, kumama Yawe.
Na haba batu.
Yawe kumama, kumama Yesu. Baba kumama, kumama Yawe. Baba kumama, kumama Yawe. Yesu kumama, kumama Yawe. Yawe kumama, kumama Yawe. Baba kumama, kumama Yawe. Yawe kumama, kumama Baba. Baba kumama, kumama Yawe. Baba kumama, kumama Yawe.
Wachungaji karibu sana kwa kuombea. Wakati mko naenda mbatie tu mkono mubaguse. Munaenda mnabagusa, mnabaombea kwa sababu ya ile short temper, iko demo, iko pepo mubaya ya kuwa. Ni mapepo mubaya ya uharibifu sana. Karibu sana baba yangu. Baba mungebakilia mikono.
Maisha yangu yote nampa Yesu atawale. Nipe nani maisha yangu yote.
Yawe kumama, kumama Yawe.
Baba, tunaendelea kualika presence yako. Watoto wako Bwana wamekubali kusogea madhabahu. Muda huu Bwana tumekuja kuwaombea. Baba, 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 Baba. Yesu, tuko hapa tunaalika presence na utawala wako kwa muda huu. Bwana, umeelewa na kujua watoto wako. Bwana, umekubali kushuka mbele yako kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu.
Ila sio ya kawaida seterebosa, tunaombea Bwana kila roho mbaya juu ya maisha yao ipate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana, tumeombea uwepo wako na utawala wako juu yao kwa uwezo wa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu.
Jitukuze Bwana na uonekane, kwa maana uko Mungu, hakuna aliye kama na wewe, hakuna atawahi kuwa kama na wewe.
Toka kwa jina la Yesu.
Msaada, jibu la karibu ni wewe. Tunakuomba Baba, tunakuomba Shilo, tunakuomba El Shaddai, tunakuomba Elohim, uendelee kuonekana, kwa maana wewe ni Mungu. Onekana Bwana, onekana kwa ajili ya watoto wako kwa siku ya leo. Tumewaombea Bwana, kila milango iliyofungwa kwa ajili yao tunaenda kuyafunga leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jitukuze Baba, jitukuze Masia, au nom puissant de Jésus Christ. Onekana kwa maana uko Mungu. Wapatie tena furaha siku ya leo, mioyo iliyovunjika Baba uijaze tena nguvu kwa mbingu isiyokuwa ya kawaida. Yesu, tunakuomba uendelee kuonekana na kujitukuza, kwa maana uko Mungu, Bwana wa Israeli, wa kuita na kuitika ni wewe Bwana tunayekuita. Acha sasa muda huu Bwana ujitukuze na onekane kwa ajili yao. Tunaondoa, tunabomoa kila mbinu za wachawi, kila mbinu za walozi isiwapate tena Bwana. Tumefichwa watoto kwenye damu yako Bwana, uendelee kuonekana na kuwa ndani yao Bwana. Asante Bwana, asante kwa maana uko Mungu. Tuna uhakika Bwana, tunaamini ya kwamba Bwana umesikia maombi na utatenda sawa na moyo uwezo wako, utawala wako Bwana, endelee kuwa juu yao. Umesogea na kugusa Baba, acha Bwana muda ujitukuze na onekane kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Tunaomba watoto wote waje hapa.
Wa nie Mungu amebariki sana.
Watoto wote.
Na wazia ile pepo ni pepo mbaya sana ya kasirani. Mungu yuko pamoja na mwe kuanzia leo hapa.
Wa Bwana.
Imani ya Bwana ni wakati unaposikia neno hili nakwambia hapa leo na unaombewa, amini ya kwamba vimekwisha kufika. Haleluya. Usiruhusu tena kuwa vile, utaona changement maishani mwako. Bwana Yesu aturumie sana. Mama, Mungu anakupenda sana. Haleluya. Poleni sana, mnaweza kurudia. Karibu sana, tunapenda kuombea
Watoto wote wachanga.
Oh, kumama kumama Yahweh.
Watoto wote.
Hallelujah. Oh, kumama kumama Yahweh. Oh, kumama kumama Yahweh. Oh, nayembali Yahweh.
Watoto
Oh, nakumisi Yahweh. Oh, nabinali Yahweh. Oh, sanzoli Yahweh. Oh, nayembali Yahweh. Kumama kolo. Oh, nayembali Yahweh. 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 Oh, kumama zali
Yahweh kumama
Oh, yozali
Yahweh
Oh, nayembali Yahweh.
Yahweh kumama
Oh, nabinali Papa.
Yahweh kumama
Oh, zali Nzambe.
Yahweh kumama
Oh, yozali Nzambe.
Yahweh kumama
Oh, yozali Nzambe. Oh, mosingi. Oh, likiabasa. Oh, solution. Ona yembali yo Yahweh.
Kanisa, naomba tusimame.
Hallelujah.
Tusimame.
Raserebosa kayamabos.
Tuinue mikono. Tuinue mikono mbele.
Seigneur
Huko mbele kwa ajili ya watoto.
Matosha.
Tuombe.
Yembeli yo Yahweh. Raserebose kayama, tunalika taifa lako Bwana.
Baba, ninaleta watoto
Watoto wako wote wamepanda kwenye madhabahu mchana wa leo.
katika jina lako Baba.
Uwezo wako Baba, tumewaleta watoto wote mbele yako, tumewaombea Bwana mchana wa leo.
Naomba damu yako Jehova. Naomba damu yako Jehova ipate kuwalinda watoto wote hawa katika jina lako Yesu.
Acha Bwana muda huu damu yako iliyomwangika msalaba Golgotha.
Asante wa
Oh Yesu, tumewaleta wote mbele yako muda huu Bwana
Maana wewe ukifunga hakuna ambaye ataweza kufungua.
acha afya
Masia, damu yako ipate
Damu yako ikifunga,
acha wapokee rehema zako.
kuwafunika, damu yako ipate kuwalinda, damu yako ipate kuwakinga.
mchawi yeyote hawezi kufungua. Baba,
Tuko ndani ya mwezi mbaya ambao shetani ametangaza,
naomba ukingo kwa ajili yao,
Pita wapite
lakini tumesimama kama watumishi wako mchana wa leo,
naomba ulinzi kwa ajili ya watoto.
kwa uwezo wa jina la
tukifungua mbingu kwa ajili yao.
Baba, wamesimama madhabahuni
Leta ukingo Baba, leta ulinzi Baba,
acha
wamekuja hapa madhabahuni,
leta ulinzi Baba, wa malaika wako tumeshusha hapa, tumewazungusha ndani ya mji mzima kwa jina la Yesu Kristo.
acha baraka yako kwa watoto wadogo, acha nguvu yako kwa watoto wadogo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Acha ulinzi wako, acha ukingo wako, acha damu yako, acha mkono wako uendelee kukinga juu yao.
Baba, tenda maajabu, Baba, tenda maajabu. Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mungu.
Nom puissant de Jésus Christ, tunakuomba Baba, tunakuomba Masia, jitukuze na uonekane, maana wewe ni Mungu wa kuita na kuitika.
Julikana leo, tenda kazi Baba, katika jina la Yesu. Acha watoto wapate afya kuanzia sasa, afya njema, afya njema, nguvu ya giza siwaone tena, uchawi siwaone tena, mapepo siwaone tena, pepo ya kifo siwaone tena.
Kuanzia leo mapepo siwaone tena, kuanzia leo wachawi wasiwaone tena. Acha mkono wako upate kuwa juu yao. Tumewaficha kwenye damu yako, tumewaombea ulinzi, tumewaombea ukingo kwa jina la Yesu Kristo.
Tunadeklare watoto wazimilike uwezo wa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, tenda kazi, tenda kazi.
Damu yako iwafunike, mkono wako juu yao, uwezo wako juu yao, ukingo wako juu yao, uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Asante Baba,
Jitukuze na uonekane, kwa maana uko Mungu,
asante Baba.
Asante Mwokozi, asante Baba.
kupitia uwezo wa jina la Yesu.
Tunaomba Baba ujidhihirishe katika maisha ya watoto hawa, uwalinde na uwakinge na mabaya yote.
Haleluya.
Waonyeshe uso wako Baba, uangazie nuru ya uso wako na uwalinde. Asante Yesu, nashukuru, nashukuru Baba kwa sababu kile ambacho umeahidi tumekifanya.
Rasherebosh.
Kwa hiyo Baba, tenda kazi yako, damu yako Jehova ipate kuzunguka watoto wako katika jina lako Yesu.
Senderebosh.
Asante Baba, ulinzi wako uambatane pamoja nao siku zote za maisha yao, na waondolee mabaya yote ya roho na mwili, ni katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mutanisamee sana kidogo. Mutanisamee sana mchungaji. Mutanisamee sana. Kungaliki neno moja nikingaliki nayo ni kuombea waimbaji. Haleluya.
Waimbaji wote mnasogea. Haleluya.
Waimbaji wote. Tena kuko habari mbaya kwa waimbaji. Haleluya.
Mungu atuwezeshe.
Kuko habari mbaya. Inastahili tumiombee kwa sababu ya kazi yenu na kumiombea tena kwa sababu ya kuko probleme mwange lipata mtu mmoja atungemaliza naye mwaka mzuri. Haleluya.
Mungu akuendelee kutulinda. Haleluya.
Mungu aende kulinda hapa watumishi ni basoda hapa. Tupatie mikono ya Mungu.
Kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu,
Haleluya.
kama sio damu yako Yesu, na upendo tungepata wapi? Kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu,
Oh Yesu, haleluya Baba. Asante Yesu.
kama sio damu yako Yesu, ushirika tungepata wapi? Baba, kama sio damu yako,
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, Baba Mtakatifu,
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkubwa.
Baba, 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 sikia watoto wako Bwana wameshuka kwenye magoti
Baba, hawa ni watumishi ambayo uliowaita wafanye kazi hii Mungu wangu. Yesu wa Nazareti Baba, hawa ni wale ulichagua Baba, uliwapatia hii neema wasimame Baba na kukuimbia Mungu wa Eliya.
kama vile jinsi alikufunulia mtumishi wako.
Uliwapatia kazi nzito kama na hii Baba yangu. Ni hawa wanakuja kwako tena, wanalomba ulinzi wako, maana vita iko kubwa Baba, vita iko kubwa Yesu. Hawataweza wenyewe wa mbingu, hawawezi wenyewe Baba. Yesu Baba yangu, kuja uwe pamoja nao kwa kazi uliowapatia Baba, kuja uwasimamie kwa kazi uliowapatia Yesu, kuja uwaongoze kwa kazi uliowapatia Baba. Roho Mtakatifu, shuhudia kazi hii ndani mwao kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Baba, shetani mwivu ana na uwezo hapa kwa kundi hataweza, maana uko pamoja nao. Uwalinde kwa damu yako, damu yako iwafichike, damu yako iwalinde, damu yako iwafichike. Baba, tenda kazi, acha wafanye kazi yako, wafanye kazi yako kwa bidii, wafanye kazi yako. Roho Mtakatifu washuhudie, Roho Mtakatifu wape nguvu, wasimamishe imara kama washirika wako. Jehova Shammah. Baba, acha wafanye kazi yako kwa bidii, acha kazi yako ionekane Baba, acha watishe ulimwengu kwa ajili ya kukuimbia Baba. Baba, acha ulimwengu utambue kusema hawa ni wako, hawa ni wako Yesu.
Jina la Yesu, kila pepo yote ya magonjwa yenye kuja isiwaone tena kwa uwezo wa jina la Yesu.
Tunavunja pepo za magonjwa, tunavunja pepo za mauti katika jina lako Baba. Damu yako iwafishe, damu yako Baba iwatakase, damu yako Baba iwatakase, damu yako Baba iwatakase, damu yako Jehova iwatakase katika jina lako Yesu.
Hawa ni wako, hawa ni wako Baba, Baba, hawa ni wako, hawa ni wana wako. Uwe pamoja nao, uwalinde Baba, uwachunge Yesu, uwakumbatie wako mbingu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu,
Asante Baba.
asante Yesu,
Asante Yesu.
Mwema Baba, uwezo wako kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina lako Baba.
Asante Yesu.
Tenda kazi pamoja na walio wako Baba.
Onekana, tusaidie
Asante Yesu.
Tunafunga hali yote ya giza, tunafunga hali yote ya
au puissant de Jésus Christ.
Asante Baba.
mapepo katika jina lako Baba.
Onekana Baba, tutukuze
Yesu Kristo.
Uwepo wako jidhihirishe katika maisha ya waimbaji hao, na damu yako Baba iwakinge na mabaya yote ya roho na ya mwili, mabaya yote ambayo inaweza kuwasilisha kwa afya yao ya kiroho na afya yao ya kimwili, tunakemea yote katika jina lako.
kwa jina uwafunike. Asante Yesu, upate nafasi.
Yes. Yes.
Asante Yesu,
Oh Baba yangu. Hawa ndio watoto wako Yesu.
nashukuru Baba
Bataenda kwa nani? Baende kwa nani Baba?
katika jina lako.
Bakimbilie kwa nani Yesu? Yesu, ukiwaacha hawa waende wapi Baba? Waende kwa nani Yehova? Baba, wana wako weko hapa ambao uliowachagua wafanye kazi hii, waonekanie Baba. Vita ni yako Yesu. Baba, acha wafanye kazi yako hii kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba. Asante Yesu.
Asante Bwana,
Asante Yesu.
asante Bwana.
Papa, maliza maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amepata ujumbe kwa ajili yenu, na pia kuna ujumbe ambao umetoka kabla ya hili kwa ajili yenu. Yaani hapo kuna neno ambalo Mungu anahitaji kufanya. Mungu anahitaji mabadiliko kwa ajili yenu. Kazi ambayo mtakwenda kuifanya ni mafungo ya siku mbili. Mafungo ya siku mbili, hamtashindwa. Hamtashindwa na mafungo ya siku mbili. Na ni vyema mafungo hayo yafanyike kabla ya mkutano huu haujafika. Na mafungo hayo, ikiwa hapa kuna wachungaji ambao hawako pamoja nasi katika mafungo haya, pia wachukue nafasi ya kufunga siku hizo mbili pamoja na waimbaji hao. Na katika siku hizo mbili za mafungo mtajiombea ushindi, ulinzi na ushindi. Pia mtaombea watoto. Ni huu ujumbe ambao umetoka kwa Bwana. Wachungaji ambao hawako pamoja nasi katika safari hii ya siku 40, pia siku hizo mbili wawe pamoja na waimbaji hawa, kwa kuombea waimbaji hawa pamoja na watoto, kuombea ushindi na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jinsi mngali hapa, sipendi mtoke hapa kabla hamjapatana siku. Mchague siku mbili. Inaweza kuwa siku ya tatu na ya nne, inaweza kuwa kesho na siku ya pili, inaweza kuwa siku ya pili na ya tatu, siku ya nne na ya tano, sawa tu. Mimi sitawachagulia. Ninyi mupatane hapa, mupatane na wachungaji wote wawe pamoja na siku ambayo mtapatana, sisi wengine wote ambao tuko katika safari ya siku 40 tutakuwa pamoja nanyi sasa kwa siku hizo mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mlete siku haraka, tusikawie. Ni jambo la haraka tu, sio kwamba ni jambo ambalo linachukua muda mrefu. Siku ya 4 na ya 5. Mama amesema siku ya 4 ya 5. Na wewe ndio unasema siku ya 4 na ya 5. Kwa hiyo siku ya 4 na ya 5 Iwe ni mafungo ya seke, mafungo makavu. Siku hizo mbili hautakufa kwa siku mbili. Na ukisikia umelemewa sana, umeshindwa, basi jioni chukua uji kidogo, chukua uji kidogo, lakini hafi mtu kwa siku mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hizo mbili sisi sote maombi yetu yatakuwa kwa ajili yenu pamoja na watoto. Mtajiombea na kuombea watoto. Wachungaji tutawaombea wao na tunaombea watoto. Sawa? Sijui kama tumesikilizana vizuri. Imeeleweka?
Ulizo.
Usije kusema mimi nimesahau. Ndio. Ni nyumbani tu sababu wanaenda shule hawa wote. Wanaenda shule. Hata siku hizi 40 tunaenda nyumbani. Lakini siku ya Ijumaa jioni tutakuwa hapa sisi sote kwa kumalizia. Mnaelewa? Siku ya Ijumaa, siku ya tano, kwa ile ibada ya saa 1 na Bwana, ndio saa ambao mtamaliza, tutakuwa nanyi hapa. Simsema siku ya 4 ya 5? Yes, ile siku ya 5 sasa ndio tutakuwa hapa. Tunaanza na saa 12:30 au saa 1:30. Saa 12:30 jioni. Kama mtakuwa kazini sawa, mtaambatana pamoja nasi kiroho. Saa 12:30 siku ya Ijumaa mpaka saa 1:30. Sawa, ndio tutakutana hapa na tutaomba ndugu mchungazina wasaidia tu ice cream na nini siku hiyo. Sawa?
Na kwa hiyo siku hiyo mchungaji,
Nawaza imeeleweka.
bazazi benye kuwa hapa msibatumikishe sana. Si unajua beko na kazi ya batasikia njala sana. Hapana kubapatia kazi ya nguvu. Sino mtashangaa anakula tu yule. Omsa msibatumikishe makazi sana ya nguvu.
Najua mumeelewa hitaji ambayo nimesema. Okay, sawa. Tunaweza sema.
Ule mtoto ule mwangu na nguo ya mwekundu. Ufie ule wa kitambara cheusi. Muombe. Muombe tu Mungu ufungulifu. Mama kuya bakuombee.
Run. Bisa tu magoti.
Kitu kani unasikia kinakuderanja sana? Kitu kani kinakuderanja sana kwa mambo yako?
Acha tuombe. Naweka mkono miwili kwenye kifua. Tia mikono yako miwili kwenye kifua tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu
Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Baba kwa ajili ya kuombea binti huyu.
tunasema asante kwa maana uko Mungu, kwa yale Bwana ambayo umefunua
Tunamkabidhi katika mikono yako Baba, umsaidie Baba.
kwa ajili ya mtumishi wako kwa siku ya leo ndani ya huyu mtoto wako.
Baba, tunamuombea ulinzi, tunamuombea kufunguliwa kwa damu yako Yesu, damu yako Baba ipate kumwinua, damu yako Baba ipate kumzunguka, damu yako Baba ipate kumfungua kwa vipanga kwa vikamba vyote ambavyo mwovu amefunga ndani yake.
Muda huu Bwana tumekusanyika kama watumishi wako tukimleta kitandanani mwako na kumwombea kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Msaidie Bwana, msaidie Baba. Mipaka na mipaka imewekwa kwake Bwana, tunaikata leo kwa jina la Yesu.
Baba, tunamfungua, tunamfungua kwa damu yako Yesu.
Jitukuze kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo awe huru, kuanzia leo awe salama, kuanzia leo
Jitukuze, jitukuze Baba, jitukuze, jitukuze Masia, jitukuze Rabi, jitukuze Shilo, jitukuze Baba, uko Mungu.
changamoto zote ziondoke. Asante Yesu, nashukuru Baba,
Jitukuze Rabi, maana unatosha. Msaidie,
Nikiamini kwamba utaendelea kumtawala katika maisha yake, utaendelea kumpatia nguvu ya utumishi, utaendelea kumpatia nguvu, utaendelea kumwinua, utaendelea kuwa pamoja naye Baba, utaendelea kumbariki.
Mkono wako upate Jitukuze. Jitukuze Bwana na kupatia hatua mpya. Jitukuze Masia kwa uwezo wako, utawala wako, mamlaka yako. Jitukuze.
Asante Yesu,
Asante kwa Baba, kwa Bwana. Kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
umwinue Baba. Nakumbuka siku ile ukampenda Maria na ukasema amebarikiwa kuliko wanawake wote. Baba, binti wako huyu pia namshikisha katika mikono yako, unamfahamu Baba, kila ambacho unakusudia katika maisha yake unakijua Baba.
Msaidie Bwana, msaidie Shilo, msaidie.
Kwa hiyo tunamfungua leo awe huru kwako, aendelee kutenda kazi yako kama ilivyo mapenzi yako.
Jitukuze kwa jina
Ni kupitia jina la Kristo Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya mtaturuhusu ibada niishie hapa, na nimechukua muda mrefu sana,